Mimi nilikuwa nasoma, nilipoanza kusoma, nilipomaliza darasa la 7, babangu akakataa kunisomesha. Ndio maana nikakaa nyumbani. Alikataa, alisema maana yeye asomeshi wasichana ambao wasichana akisomesha watabeba mimba shuleni ama wataacha shule, ndio maana kwa sababu akakataa kutusomesha. Sikulichukulia sana kimaanani kwa sababu yule alikuwa mzazi, siwezi kumpinga kwa amri yake, lakini kama mimi mwenyewe moyoni iliniuma sana kuacha, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuendelea kusoma. Ili shirika ya Mikono Yetu nalishukuru sana kwa sababu limeweza kutuinua sisi wasichana kama tulivyoacha shule, kama sasa hivi hapa limeweza kutusaidia macheleani, vitambaa, uzi, yani kila kitu inatusaidia. Tunashukuru sana kwa msaada wake, tunaomba liendelee hivyo hivyo. Msimamo wangu mimi, ili mradi nisije nikabeba mimba ama nisije nikarubuniwa na mvulana, ninataka nijiamini, ili hata kama mvulana kaja kunisimamisha njiani kuanza kunitongoza nisikubali, ili mradi niweze kufikia ndoto yangu. Nikishafikia mambo mengine ndo nitakayojua huko mbele ya safari.
Mimi kwa sababu niko hapa nipata mimba niko kidato cha pili 2019, mwaka 2020. Nilipopata mimba ndo ikabidi nifanye juu chini nianzishe biashara yangu ndogo ndogo. Lakini bado nilikuwa sijapanuka kiakili sana. Baada ya kuingia kwenye mradi wa Msichana ni Tai, niliweza kupanuka akili ili niweze mimi kuanzisha biashara yangu mimi mwenyewe nikiwa najitegemea. Mimi nachoweza kuambia ni kwamba wale wameniwezesha mimi kukua kiakili. Nilikuwa tunasikiliza ndoto za Bibi Julie ambaye alikuwa ni mwanamke pekee aliyekuwa anajiamini, anaamini kazi yake. Mtoto wa kike kama mtoto wa kike anatakiwa ajiamini kwanza. Bila kujiamini huwezi kufanya kazi yako. Sawa. Kingine ni kwamba unatakiwa uiamini kazi yako unayoifanya. Ukishaamini kazi yako na ukajiamini, una uwezo wa kuanzisha biashara na ukafanya kazi yako kwa umakini zaidi. Tangu niwezeshe nilikuwa mtaji wa shilingi 10,000, lakini sasa hivi na mtaji wa shilingi 15,000. Nategemea zaidi tukiweza kushirikiana na taasisi ya Mikono Yetu, mtaji wangu utapanuka, nategemea kuwa mfanyabiashara mkubwa. Faida ninayoipata naitunza. Napoitunza siku ikamilika, nataka nikanunue cherehani ili unapokuwa nashona hapo pembeni, hapo pembeni weka biashara yangu, itakuwa ni vizuri. Wenzangu kama wasichana wenzangu, nachopenda kuwashauri, cha kwanza wachane na mambo ya wavulana. Cha pili, ye mwenyewe ajielewe yeye kama yeye ni msichana. Sawa. We msichana kama msichana, ukiwa na kakazi kako kadogo, sawa, huwezi mtu akakusumbua wala akakudanganya, nipe sijui tuende nikakupe hela fulani fulani, hamna. Ukiwa na mtaji wako mtu anaweza kufanyaje akakusumbua wala ukaingia kwenye vishawishi vibaya.
Mimi niseme tu kama mwalimu, lakini pia sio kama mwalimu, mimi pia ni mzazi. Kwa hiyo niseme tu kitu hichi ambacho wamekifanya shirika la Mikono Yetu, hata tu kwa wazazi tofauti na mimi, wameliunga mkono na wamelipenda, maana hata hawa wasichana sio hawa tu, wako wengi zaidi ya hapa. Leo tu ni siku, lakini kesho tena kuna wengine. Kwa hiyo wazazi tu kama wazazi wa kata ya Buswelu, shirika hili wamelipongeza sana, maana sio yani tuseme tu yani ni kama opportunity kwetu kata ya Buswelu ambayo imekuja kutoka shirika la Mikono Yetu. Kwa hiyo shirika la Mikono Yetu tunawapongeza sana kwa hichi ambacho wamekianzisha kwa kata yetu ya Buswelu. Hawa wasichana maana ni kuanzia wanashuka kuanzia wasichana miaka 9 mpaka miaka 20. Kwa wako stage tofauti tofauti, kuna wengine wanataka cherehani, kuna wengine wana stage zingine labda ujasiriamali, kutengeneza vitu vingine. Kwa hiyo sisi tumelipokea kwa mikono miwili kama wazazi wa kata ya Buswelu. Kwa hiyo shirika la Mikono Yetu tunalipongeza sana kwa hatua hii ambayo wameichagua kata ya Buswelu kuwasaidia watoto wetu ambao wengine labda wameacha shule kwa mazingira tofauti tofauti. Kwa sisi tunawapongeza tu waendelee na huo moyo kwa ajili ya kuwasapoti wasichana hawa.
Shirika la Mikono Yetu linaungana pamoja na mashirika mengine ya kitaifa na kimataifa pamoja na wadau wengine katika kutekeleza mahitaji mbalimbali ambayo yameainishwa katika siku hii ya mtoto wa kike duniani.
Na shirika la Mikono Yetu tunatekeleza mradi wa Msichana ni Tai ambao unatekelezwa katika kata hii ya Buswelu na tunawafikia wasichana 300. Lengo kubwa ni kuwawezesha wasichana hawa kuweza kufikia ndoto zao. Tunaamini msichana ni tai na sio kuku. Na tunaamini msichana anaweza kufikia ndoto yake pale ambapo anaweza kafikia sehemu ile ambayo anataka yeye. Kupitia hilo wasichana wameweza kupata ujuzi mbalimbali ikiwemo ujuzi wa kuweza kushona nguo, ujuzi mbalimbali kama kutengeneza sabuni na vitu vingine ambavyo vinaweza vikasaidia wao kuweza kujipatia kipato. Tafiti zinaonyesha hivyo kwamba mwanamke akiwa vizuri kiuchumi anaweza akaamua akawa na maamuzi na machaguzi mbalimbali. Kwa hiyo katika kuwawezesha hawa wasichana waweze kuwa kujitegemea na kuwa vizuri kiuchumi, inaweza ikawasaidia wao kuepukana na vitendo mbalimbali vya ukatili. Sisi kikubwa ni kuwapatia au kuwawezesha wasichana hawa wawe na ujuzi na pia na wasichana ambao wanaofanya biashara waweze kukuza biashara zao. Lengo letu ni kuweza kuona kuna usawa katika umiliki wa rasilimali. Tunatamani kuona mtoto wa kike anaweza kuondokana na umaskini, aweze kuwa vizuri kiuchumi ili aweze kutimiza. Na tunalenga wasichana wa kuanzia miaka 9 mpaka 20, na ni wasichana ambao wako nje ya shule, ambao hawajaweza kuendelea na shule kwa sababu mbalimbali, pengine walipata ujauzito wakiwa shuleni au kipato duni. Ni moja ya sababu tu ambazo zimewafanya wasichana hao wasiweze kuendelea na shule, lakini kikubwa tunatumia viongozi wetu wa jamii kuweza kusaidia kuwabaini na kuwapata wasichana hao.
Kwa jina naitwa Monica Justina, umri wa miaka 17, natokea mtaa wa Buswelu B, kata ya Buswelu. Nimejiunga katika shirika la Mikono Yetu toka niko shule ya msingi. Nilikuwa napenda sana kushiriki kwenye timu za shule. Mdada mmoja anachezea Simba Queens anaitwa Azimio, nilipenda sana juhudi zake vile na mazoezi yake pia na kujiamini. Vitu ninavyovipata kama vile ushauri, vifaa vya mpira na pesa za nauli wanazonipatia. Vitu wanavyoniambia kwamba natakiwa nifanye mazoezi kwa siku mara 3, nile kidogo, ninywe maji mengi. Ninachowaomba wazazi wawape kampani watoto wao wenye malengo ya kuwa wanasoka ili waweze kutimiza malengo yao, kwa sababu wakishapuzia ndoto zao kinachofuata ni kujiingiza kwenye mambo ya mitaani. Mwisho wa siku wanabebeshwa mimba, hamna kitu wanachoweza kufikia.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.